Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Steve Nyerere pamoja na Baba Levo. Tuko na Steve Nyerere pamoja na Baba Levo. Tunafahamu sakata ambalo lipo linaloendelea baada ya Baba Levo kuwa ametoa kauli kwa media kwamba bwana wasanii wa Bongo Movie ni kama nyumbu, kwamba bwana wao wakipewa mwaliko hata kama ni hauna maana, ila wakitangaziwa kwamba hata kuna dau la 10,000 basi utawakuta wameenda wengi sana. Bwana, hivi kauli kama hii wewe ulichukuliaje?
Oh, kapteni.
Ulichukuliaje kauli kama hiyo ya Baba Levo kusema Bongo Movie ni kama nyumbu?
Kwa upande wake yeye ameona kama vile yupo sahihi,
Sawa.
lakini kwa walengwa wenyewe wamejisikia vibaya, japokuwa kuna wengine ambao wameweza kusapoti na kusema kwamba Baba Levo yuko sahihi kwa sababu inaonekana sisi Bongo Movie hatuna msimamo.
Sawa.
Kwa hiyo kuna watu ambao wameunga mkono, lakini walio wengi Bongo Movie wameweza kuchukiza hicho kitendo cha kwamba wao wanaitwa ni nyumbu, kwa sababu ni watu ambao kiasi kwamba ukiwaambia aisee kuna dili 30,000 30,000 kesho mje, watakuja zaidi ya watu 300 wa Bongo Movie. Kwa hiyo unaona sasa kwamba ameona kama vile watu fulani ambao ni chipu, hawana maisha, yani wana njaa sana, wanateseka.
Sawa.
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba kauli anayoitumia sio ya kirafiki. Naweza nikawatetea Bongo Movie kwamba alichokitumia Baba Levo, japokuwa yeye ni mtu ni kama vile mtu fulani wa comedy, lakini ndio maana kuna mtu mmoja nimemsikia anasema kwamba azoe kuwatania wengine wale, lakini sio sisi.
Niva.
Unaona nani huyo?
Niva alikuwa Niva.
Anasema kwamba kwa sababu ameshazoea kuwatukana kina Peter Msechu, lakini sio huku sisi kwa kina Mabongo Movie tunajielewa na kila mtu ana maisha yake.
Sasa Steve Nyerere bwana kama mwenyekiti
Sawa?
ameweza kutoa kauli, ametoa masaa 48 tu, anasema hivi,
Ndio.
Pua
Ndio.
pua
msikilize hapo, anasema pua hiyo.
pua.
Anasema pua.
Nampa masaa 48.
Pua.
Tena hili niko serious nalo, nikirudi hapa pata chimbika.
Sawa?
Nampa masaa 48 awaombe radhi, awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha.
Amemind sana.
Umesikia hiyo?
Nimemsikia sana, nimemsikia.
Anasema ametoa masaa
Na saa 48.
wale
Yaani aombe msamaha.
wote aliowafedhehesha,
Sawa?
anatoa masaa 48 tu, la sivyo patachimbika.
Mambo ni moto sana. Kwa
Kauli kutoka kwa mwenyekiti hiyo,
hiyo Baba Levo ajiandae.
ataenda jela babu.
Lakini japokuwa dada yule nani Shamsa ameunga mkono na kusema kwamba inaonekana kweli Bongo Movie wana hiyo changamoto. Yaani wakishapigiwa tu, jamani kuna kadili hapa hivi, chap mara moja wanajaa wote. Kwa hiyo akisema kwamba hata waulizi kwamba ni kiasi gani, wenyewe wachowaza ni kwamba ile issue bana, wakishaambiwa tu kwamba ni issue kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, wenyewe tufikia tu ni safari ile na kula vizuri, lakini nafikiri pesa ambayo atakayoingiza na muda ambao anaupoteza.
Sasa watu wameenda mbali zaidi,
Ndio.
wameanza kuhusisha mambo ya siasa, kwa sababu Baba Levo alisema yani kwamba mtu ameitiwa semina bila hata kujua masilahi yao, hata bila kujua thamani zao, wanakimbia tu wanaenda, unaona?
Ndio. Sawa.
Sasa kama Niva akaanza kusemaje?
Sawa.
Yani semina ameita rais wa nchi,
Kesi imeshakuwa nzito.
alafu Baba Levo anasema ni ka semina.
Kesi imekuwa nzito. Kwa maana yake imebidi walalie kwa mheshimiwa kwamba kauli ambazo mheshimiwa atuomba sisi Bongo Movie tukutane naye, halafu Baba Levo anachukulia kama vile ni kasemi na kadogo, maanake
Alafu rais ameona watu wenye njaa,
kwa maana sisi ni watu wenye njaa tunakimbilia.
ndio maana
Hiyo kesi ni nzito. Baba Levo inaweza kumfikisha mbali.
yani sasa sema watu
Ndio.
wanasema acheni kudili na ka point kamoja,
Sawa.
angalieni maana halisi ya kitu alichokuwa na kilenga
Baba Levo.
Baba Levo. Yani yeye Alichokuwa na kilenga ni kwamba Bongo Movie jamani, jaribuni
Kujitambua kweli.
Mbadilike. Sasa watu wakasema nalio hao Bongo Movie sasa wao wamesema kwamba ina maana sasa kama Baba Levo anasema kwamba semina ambazo sisi tunakuwa tunaitoa ni chipu za watu wenye njaa, tunakuwa tunajipendekeza, na maana rais anapokuwa anatuita yeye anakuwa kumbe ametuona sisi tuna njaa,
Kwa kesi wanabidi waitengeneze iwe nzito sana kwa Baba Levo aonekane amekosea.
ili sasa rais aweze kutoa tamko.
Hii itakuwa ni changamoto sana, lakini inaonekana pia anachotaka Baba Levo ni mabadiliko kwenye Bongo Movie.
Sawa.
Anachokitaka Baba Levo, watu wabadilike Bongo Movie pia waipe thamani, kwa sababu hata kwenye mziki wa Bongo Flava unaona kuna wasanii ambao walijielewa wakaanza kubadilisha mziki wa Kitanzania, wakasema kwamba zamani tulikuwa tunapiga show labda kwa milioni 5, lakini sisi tunapandisha hadi milioni 10.
Sawa.
Kwa siji kwenye show bila milioni 10. Kwa watu wakawa anapandisha thamani ya mziki. Wakishaona kwamba mbona fulani yeye Marioo anapiga show kwa milioni 10 na mimi sipigi. Umeona, kwa sababu najikuta kuna mtu anamuona Marioo ni mdogo kwangu lakini anapiga show kwa milioni 10 na mimi hata nijipandishe. Kwa hiyo anachotaka Baba Levo yeye ni Bongo Movie kubadilika, kwamba tunapoitwa sehemu basi tuombe kiasi cha pesa. Kwa mfano labda mtu mmoja mmoja mmeitwa wasanii 10 wa Bongo Movie, kila mmoja akaomba labda milioni 20 20 au milioni 30. Yule jamaa akasema kwamba aisee bana, mnaomba hela nyingi sana, hamna, msije tu, labda tuomba siku nyingine. Siku nyingine mkiomba bei imeshapanda zaidi, inabidi hapo atabidi tu atoe pesa kwa sababu mmejipa thamani nyewe wenyewe. Kwa Baba Levo anachokitaka yeye ni mabadiliko kwenye Bongo Movie. Kidogo kuwe na maboresho fulani hivi, yani kidogo na wao wewe na thamani, basi tuone Bongo Movie inakuwa na wasanii wanaoigiza wana pesa kama tunavyowasikia kina Harmonize, kina Diamond, kina Rayvanny, Alikiba kwenye Bongo Flava.
Sawa.
Ndio.
Kwa maana yake kumbe alikuwa labda sasa katika kuwakilisha sasa kauli alizotumia ndo za kimasiara sana eti.
Zile si za kwamba ni nyumbu. Sasa hapo afu kucheki nyumbu wanavyokimbiaga, wanakimbiaga wengi sana kikosi. Sasa kama ndo Bongo Movie wale wakitia kitu kidogo tu wanakimbia, wanajazana hivyo, hata kama ni ile shilingi 30, 50,000 wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo wabadilike. Hiyo ndio kauli ambayo wameweza kuitoa vile, kwamba Bongo Movie wana njaa, hawana pesa.
Mazito sana hayo ndugu yangu.
Ni hatari sana. Lakini wachache wanasema wenye akili watamuelewa. Kuna watu ambao watu kama kina Nay wa Mitego wanaweza kuunga kwa 200%. Nay wa Mitego ni mtu ambaye na Bongo Movie ni watu ambao hawapatani. Kwa hiyo Nay wa Mitego anaweza katoa shangaa kata Baba Levo umeongea ukweli, acha tu watani. Kwa hiyo ni mambo sana baga anaelewa sana show kama hizo. Akitokea mwamba ambaye anawapinga watu, anaambia jamani yenyewe badilikeni mwe hivi, Nay wa Mitego anasema kwamba yes, wewe ndio jamaa umewachana ukweli.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mambo ndio kama hivyo. Baba Levo kwa upande fulani anaweza kama amewavunjia heshima, lakini kwa upande mwingine ukiangalia kwa jicho la tatu basi unaona kwamba jamaa pia anataka mabadiliko na wao pia wabadilike, wabadilike kidogo, wawe na wajiongeze thamani.
Bwana Kelly, tunashukuru sana bwana.
Pamoja sana ndio kapteni. Tuendelee kuenjoy siku.
Yeah, of course. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.